Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Na kwaya yetu isimame. Bwana pewe sifa. Basi tuinue mikono tuwapongeze na kusema karibu kwao. Mungu atubariki sote. Tutachukua district mama ya Lemera. District mama ya Lemera, tunakuwa na msimamizi wa district. Tamsihi kwa heshima kusimama. Basi anaumwa kidogo, lakini yuko hapa na makamu wake yupo. Wasima.
Jambo mkutano tolamse wa mawe na badata nemisore myere nemisore misoshi goko Mungu akongwa na baada kamsere naye.
Jambo wa ndugu, jambo tena. Ni mtoto wenyu Honorable Misare Mugomberwa Claude njo amependa aweze kushiriki pamoja na nyinyi kwa siku ya leo. Asante.
Huyo ndio mwenye alileta ile, mwenye alitoboa ile siri ya nani ya matelefoni, ndio huyu Ram, ndio huyu kama mjui. Eh? Asante sana. Basi tunakamata wadepute provincial. Kwa heshima wafike hapa. Tunakuwa na mmoja lakini ni anakuwa ministre honoraire.
Twalamsa miazi miki sawa kongwa.
Basi tunaendelea, tukamate administrateur du territoire. Kuna yule tulianza naye, labda hakuweza kurudia. Tukamate maire wa ville ya Uvira.
Kanisa amjambo, mimi ni maire de la ville adjoint wa ville ya Uvira. Niko hapa kwa kanisa ya mama yangu. Tumezaliwa hapa, tumekomalia hapa, na kwa kweli ni siku ya kusherehe puisque wakati tulikuwa watoto wadogo hapa, tunazaliwa hapa, ni wenzetu wa Katoliki ndio walikuwa wengi, na hii kanisa tuliacha ilikuwa moja tu hapa. Meleo Sange atuka ni CEPAC ile mtu hawezi akabisha hata kidogo. Basi tulipenda tuhudhurie na tufelicite viongozi wote wa CEPAC kwa kazi kubwa wamefanya, na kila mara nasema mimi leo nasherehekea hii 50, mama yangu mwenye alitumikia hii kanisa leo iko marehemu, angefika angalie jinsi kanisa yake imekomala.
Nafikiri angefurahi zaidi. Asante sana.
Huyu ni jamaa ya Kifara Mumena. Ni hapa hapa chini. Basi tunakuwa na chef de cité titulaire na adjoint wanaweza kufika hapa, na kama tuko na notable, chef de quartier nao wafike, chef d'avenue kama wapo wafike, komanda police, komanda DGM, ANR. Kama tulipata kaamani hapa, kama tunatulia, Sange ilijulikana kwamba ilikuwa ni masasi na chef de groupement Luberizi, Kabunambo na wanotable wenye kuwa, basi wale wote ni timu moja. Tutapatia chef de cité neno.
Jambo wa Kristo, jambo mkutano, twalamusa na wazia ni kushukuru tu Mungu tena jinsi tumeanza na hivi tuko tunamaliza vizuri. Na wazia kwa wageni ambao wametoka mbali wataenda na picha nzuri ya Sange kwa hali ya usalama. Nadhani ni vile kuna mtu amenyang'anywa telefone, kuna mtu amepigwa na jeshi, hakuna. Imbu imetukula? Hapana. Kama imbu yenye nasema, sisemi imbu ya kawaida, nasema imbu ya kukosesha mtu usalama. Tutarudi na picha nzuri sana. Kwa wale ambao hawatujui, tuko watoto wa hapa, kama vile mchungaji ameita watu, tuko wengi, hatuwezi tukaenea hapa, lakini kutoa kazi ya serikali tunasukumana na injili ya Kristo. Haleluya! Jana wametukamilisha hapa na hatuna haya ya kusema ile. Tutasukuma siasa na tunasukuma neno la Mungu. Tuko tunahitaji viongozi wote wa serikali waokoke, wa député, wa ministre, président ni Mkristo, wengine wote paka ku chef de cellule. Tunahitaji kuona watu ambao wamejua Yesu Kristo. Haleluya! Ile njoo ya lazima sana. Labda kwa kumaliza, hatuwezi toka hapa bila kuambia mkutano, tunakuwa katika mwaka mgumu wa uchaguzi. Mkutano usiishe na hawajaombea uchaguzi na kuomba ya kwamba Mungu atupatie viongozi ambao watakuwa wana ile uchungu wa watu. Asante.
Tunashukuru sana kwa hii timu ya viongozi lokal. Tunashukuru na kunyoroka.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu wetu abariki sana. Tunamngoja kwa himu sana. Bwana asifiwe. Mungu abariki wote katika mkutano na kiongozi mchungaji. Mungu abariki wote. Amen.
Tumpepee, tumpepee. Kama tunakusanyika ni hawa, ni hawa. Basi tunakuwa na jamaa
Isiku zayegerera abakozi bahembwe, isiku zayegerera ebakundwa, isiku zayegerera abakozi bahembwe. Yesu yakaleka umuntu ugongolera nokubulikira abalimi ono omukozi wa Nyakabera. Yesu yakaleka umuntu ugongolera nokubulikira abalimi ono omukozi wa Nyakabera. Kanashiza umuntu ugongolera nokubulikira data naye akamsifa. Kanashiza umuntu ugongolera nokubulikira data naye akamsifa. Tukanaofu kugendea kila bihembo yabikono yoshi yatumukola abakozi bisha batayambikwa ijembe kwigulu ibadatarurema. Tukonaofu kugendea kila bihembo yabikono yoshi yatumukola abakozi bisha batayambikwa ijembe kwigulu ibadatarurema. Balebusha bagweti bagabyala kubigenge bagayimbula kushambale. Balebusha bakweti bagabyala kubigenge bagayimbula kushambale. Babo balula ibimbu ibonana alabamule kuyegerere ubwami. Babo balula ibimbu ibonana alabamule kuyegerere ubwami. Kugende yakira bihembo yabikono yoshi yatumukola abakozi bisha bagayambikwa ijembe kwigulu ibadatarurema. Tukanaofi kugende yakira bihembo yabikono yoshi yatumukola abakozi bisha bagayambikwa ijembe kwigulu ibadatarurema. Siku zayegerera zokugeti yakire bihembo twihangane bakundwa tutakulika mitima ibihembo ikole milimo. Siku zayegerera zokugeti yakire bihembo twihangane bakundwa tutakulika mitima ibihembo ikole milimo. Siku zayegerera zokugeti yakire bihembo twihangane bakundwa tutakulika mitima ibihembo ikole milimo. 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 Ibihembo.
Utukuze Mungu juu mbinguni kwa kutujalia neema kuiona siku ya leo. Utukuzwe Mungu juu mbinguni kwa kutujalia neema kuiona siku ya leo na kuisherehekea miaka 50 ya CEPAC Sange, na kuisherehekea miaka 50 ya CEPAC Sange.
Neema gani tuliyoipata watu wa Uvira? Kibali gani tulicho nacho wapendwa? Neema gani tuliyoipata watu wa Sange? Kibali gani tulicho nacho wapendwa? Yeah.
Ni neema, neema tuliyopewa na Mungu.
Oh, ni kibali.
Kibali, kibali kutoka kwa Mungu.
Mahali ambapo Marekani ilikuwepo.
Neema tuliyopewa na Mungu.
Ni kibali chake Mungu tunaimba leo.
Kibali kutoka kwa
Oh, ni neema tunasifu.
Neema tuliyopewa.
Ah, ni kibali. Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa mwaka wa 1921 wamisionari kutoka Sweden walipitia Kashekebwe, haikukuwa jambo rahisi. Kwa mwaka wa 1921 wamisionari kutoka Sweden walipitia Kashekebwe, haikukuwa jambo rahisi.
Walipitia mengi ya kukatisha tamaa, walipitia mengi ya kukatisha tamaa.
Wengi wao kufariki, wengine wakuchoka, kutuma wengine.
Grene wanagumu
Wengi wao kufariki, wengine wakuchoka, kutuma wengine.
Grene wanagumu Wakati ule walioachiwa shirika na wazungu kwa mwaka wa 1960. Wakati ule walioachiwa shirika na wazungu kwa mwaka wa 1960.
Wakati ule walioachiwa shirika na wazungu kwa mwaka wa 1960. Wakati ule walioachiwa shirika na wazungu kwa mwaka wa 1960. Ruhigika Ndagora wa misioni Mwesekaze
Manase na Fefera, Manase na Fefera, na Mungu aliwatumia kwa viwango vya juu, hata kuacha shirika kwa msingi imara. Na Mungu aliwatumia kwa viwango vya juu, hata kuacha shirika kwa msingi imara.
Na Mungu aliwatumia kwa viwango vya juu, hata kuacha shirika kwa msingi imara. Na Mungu aliwatumia kwa viwango vya juu, hata kuacha shirika kwa msingi imara.
Aliwatumia kwa viwango vya juu, hata kuacha shirika kwa msingi imara. Na Mungu aliwatumia kwa viwango vya juu, hata kuacha shirika kwa msingi imara. Enzi zile waliowekwa kwa uchungaji, enzi zile waliowekwa kwa uchungaji. Luka Asumani wa Uvira Kaseka, Yusufu Kalemera, Luka Asumani wa Uvira Kaseka, Yusufu Kalemera, Baba Rohi Kitanda Kora, Baba Rohi Kitanda Kora, nao walikubaliwa na Mungu kwa wakati huo, nao walikubaliwa na Mungu kwa wakati huo, bila kusahau Baba Kavuye wakati huo, bila kusahau Baba Kavuye wakati ule. Ni mzee wa busara, wa busara, ni mzee wa busara, wa busara,
Baba huyu ni mzee wa busara. Baba Kavuye Ndondwa Amos, mzee wa busara, aliacha kondoo 99 akaenda tafuta kondoo moja iliyopotea. Alipoipata alirudi akaita wenzake akawaambia, "Njooni tusherekee, kondoo moja aliyekuwa amepotea nimempata." Wandugu, tupate watu wa namna hiyo wapi? Hakika watu kama Hasani Marco, watu kama Danieli Konge, Baba, hao tunawaombea mwisho mzuri katika Yesu. Amena.
Tokea wakati ule shirika liliitwa likiwa na makanisa 1310 yenye idadi ya waumini milioni likiwa na region 9 nazo district 43 likiwa na region 9 Nazo visike 43.
Shule za msingi na sekondari 1772. Nazo shule za msingi na sekondari 1772. Vyuo vikuu vitatu. Hospitali kuu tano. Zahanati kuna nusu 343. Vyuo vikuu vitatu. Hospitali kuu tano. Zahanati kuna nusu 343.
Wapendwa, ya Injili ya wamisionari, hizo ndizo kazi za CEPAC. Wapendwa, ya Injili ya wamisionari, shukrani za dhati kwa wote waliongoza shirika la CEPAC, kila mtu kwa wakati wake. Shukrani za dhati kwa wote waliongoza shirika la CEPAC, kila mtu kwa wakati wake. Swali kitandako shunganya ene banyene kulele miyu baba mateso mke, baba mateso mke, ajuaye kuchunga, baba mateso kiongozi mwema, baba ajuaye kuchunga, baba mateso kiongozi mwema, baba ajuaye kuchunga.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Waichukuapo mikanda yao watarudi kwa kelele za furaha. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Waichukuapo mikanda yao watarudi kwa kelele za furaha. Tunashukuru Mungu Baba kwa kazi zote anazozifanya kwa shirika letu la CEPAC. Tunashukuru Mungu Baba kwa kazi zote anazozifanya kwa shirika letu la CEPAC. Tunatakia CEPAC jubilei njema ya miaka 50. Tunatakia CEPAC Sange jubilei njema ya miaka 50. Tunatakia CEPAC isirudi nyuma, isonge mbele. Tunatakia CEPAC Sange isirudi nyuma, isonge mbele. Tunatakia CEPAC baraka tele kwa kazi zote. Tunatakia CEPAC Sange baraka tele kwa kazi zote. Hii ndiyo jumla ya kazi zote za CEPAC na matunda ya kazi ya wamisionari. Hii ndiyo jumla ya kazi zote za CEPAC na matunda ya kazi ya wamisionari. Jubilei, jubilei Sange. Shikamane kwa kazi ya Bwana, kudumisha umoja. Washirika letu, watu wa Bukavu, watu wa Goma, wa kazi za Mungu, washirika letu, watu wa Lemera, tushikamane, tudumishe umoja, washirika letu, watu wa Kinshasa, watu wa Sange, tudumishe umoja, washirika letu, watu wa Nord Kivu, watu wa Ulaya, tudumishe umoja, washirika letu.
3 na vesi ya 7 inasema hivi: Wakumbukeni viongozi wenu waliowatangazieni neno la Mungu. Fikirini juu ya mwenendo wao, mkaige imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Amen. Nyosha mkono wa shukrani. Tunayo mahitaji mengi, yaonyeshe Mungu pia kwa mkono. Tusimame dakika 5 tu, tusifu na humo tunaabudu. Kisha hapo tutasikia maombi. Tutaacha honoraire Reverend Miruo ataomba Mungu na mama premier vice representant atafuata, au mama anze kisha baba atamalizia. Karibu kwa huo wimbo. Nilikuwa napenda nitume wimbo wa Kifuliru sababu nasikiaga furaha sana kuabudu katika lugha yangu ya asili. Rurema werambiri myakula gata rurema yubawe data rurema data rurema werambiri myakula data rurema data rurema data rurema werambiri myakula. Fuata jinsi mimi ninaenda.
Kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote wakuabudiwa.
Kila mwenye pumzi
Sifa na heshima ni zako Mungu.
muinue.
Wewe unatosha kwa heshima yote. Haleluya. Hakuna Mungu mwingine kama na wewe. Uko juu ya mambo yote. Uko juu ya mambo yote. Wewe ni tosha. Asante Bwana wa majeshi. Wewe milele yote.
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Uzima wako uko mikononi mwako Mungu. Unawanyeshea mvua wema Mungu. Ukisema ndiyo Baba, nani awezaye kupinga? Hakuna.
Utukufu wako upande juu. Wewe mkombozi wa ulimwengu. Malaika wanasema mtakatifu, na sisi tunashuka. Wewe mtakatifu, mtakatifu. Oh, haleluya, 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 haleluya.
Asante Mungu mwaminifu, Mungu wa upendo, Mungu wa huruma.
Zuri Yesu.
Tunashukuru kwa neema yako ya ajabu ambao tumefikia siku ya leo kwa miaka 50 ambao tumesherekea hapa kwa kanisa lako la Sangi. Ninajua walioanza Walianza kwa magumu, kwa shida, wengi miongoni mwao hawako, lakini kwa neema yako sisi tumefikia siku ya leo. Pewe sifa na heshima, mwamba wokovu. Mahitaji ya nchi mikononi mwako tunainua, tukiomba wewe Bwana wa amani, leta amani ya kudumu kwa nchi yetu ya Kongo. Mahitaji mbalimbali kwa ajili ya makanisa CEPAC na mahali pengine, Baba, tunaenda kuinua mikononi mwako ili mwenyewe uende kujibu moja kwa moja. Asante mwamba wa wokovu, maana kama vile ulianza pamoja nasi na utaenda kumaliza nasi. Vipindi ambavyo vimebaki mikononi mwako tunavikabidhi, ili mwenyewe mara tena simama kama vile kiongozi, simama kama vile mwalimu wa siku ya leo, na nyimbo zote zimebaki mara tena mikononi mwako tunazikabidhi, ili uwepo wako uonekane mahali hapa. Roho wako Mtakatifu afanye kazi kama vile alifanya kazi na wamitume hapo kale, nasi tuko hapa mahali tukihitaji apate kushiriki mchana wa leo, atamalaki mkutano huu. Kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen.
Mungu Baba yetu, maître de l'histoire et de l'univers, wewe uliyetuma misioneri wa kwanza mwana wako Yesu Kristo ashuke kwa ulimwengu akutafutie taifa takatifu. Ni yeye aliacha huduma hiyo kubwa kwa mitume wanafunzi wake, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mutangaze Injili, watakaoamini wabatizwe na upate taifa kubwa. Kwa grande mission hiyo ambayo ilipatia wanafunzi wako, prolongement des apôtres ni wa missionnaire mpaka sisi. Bwana, huko Sweden mwaka 1921 uligusa watumishi wako kuja kwetu kwa Kongo, na walifika, walivuka Océan Indien et le lac Tanganyika, walipanda mbegu ambayo sehemu yetu leo tunakuwa hapa kushukuru hii kazi ya wazazi watumishi wako kutoka Sweden na wazazi wetu katika imani kutangaza Injili katika hii teritwari ya Uvira na katika hili bonde la Ruzizi. Le peuple réuni ce jour à ce lieu, Seigneur, est ici pour glorifier ton nom, parce que toi tu es le maître de l'histoire et le maître de la moisson. Kwa sababu wewe Mungu uligusa wale wazazi wetu waliotiririka kutoka milima hapa na hili bonde lote, walifanya kazi na ni kazi kubwa. Sasa wewe Mungu wakumbuke hao watumishi wako wa baba na wa mama walolishavuna na hawa ambao wako wima katika kazi yako. Asante Mungu kuleta vision ya anniversaire hii ya hii kanisa la CEPAC district ya Sange. Ndio maana tunakuwa hapa Bwana, na kwa kanisa hili kuna matawi sasa ya makanisa 17 kwa hili bonde lote. Sote tuko hapa mbele yako tukizungukwa na wapendwa wetu kutoka Uvira, milima ya Lemera, Luvungi, huko Bukavu na Nord Kivu na Congo West. Mungu, usikie shukrani zetu leo, Usikie maombi yetu leo juu ya huu mti mkubwa ambao unaitwa CEPAC, ambao sasa unaeneza miaka 100. Bwana, matawi ni mengi na matunda ni mengi. Ni wengi tunakuwa ndani ya huu mti, na ndani ya huu mti Mungu utubariki, utufunze Bwana kunyenyekea chini ya mkono wako, tukutafutie sifa na utukufu, amani, na zaidi Mungu utulete sote wakubwa na wadogo à l'école de l'humilité. À l'école de l'humilité, kwa hii shule la unyenyekevu, tutajua Mungu kukutafutia utukufu, tutajua Mungu kutafuta amani, tutajua Mungu kujenga kanisa lako zaidi na zaidi. Hawa wote ambao uliita, unajua kila mmoja na karama ulimupa ili akutafutie sifa na utukufu. À cette occasion, Seigneur, nous bénissons toute la CEPAC à tous les niveaux, au niveau des églises locales, des districts, des régions ecclésiastiques et la représentation légale. Tous, bénis-nous, Seigneur. Ubariki pia CEPAC ya territoire ya Uvira, CEPAC ya hili bonde la Ruzizi, CEPAC ya province zote, Nord Sud Kivu, Nord Kivu, de l'est à l'ouest, du sud au nord. Baba, ubariki CEPAC hata matawi yenye nakuwa nje ya hii nchi yetu. Bwana, ubariki CEPAC katika kazi zote nchini mwetu na ulimwenguni mwote. Kwa machache tunainama mbele yako na kushukuru siku ya leo ya anniversaire ya 50e anniversaire ya kanisa hili Sange kwa hili bonde la Ruzizi. Sifa na utukufu kurudilie wewe, katika jina la Yesu tunakusihi na kushukuru Mungu. Amen.
Siku nyingi nilifanya dhambi, sikujua neno la Mwokozi, sikujua maumivu yake kwa ajili yangu. Bwana Yesu alinirehemu, dhambi zangu alizichukua, na msifu Yesu kwa ajili ya msalaba. Bwana Yesu alinirehemu, dhambi zangu alizichukua, na msifu Yesu kwa ajili ya msalaba.
Bibi harusi wa Kristo, hizi ni nyakati za mwisho, tuamke tuombe. Kanisa bibi harusi wa Kristo, hizi ni nyakati za mwisho, tuamke tuombe. Ili Bwana tume Roho itamuosha watu wake kwenye pembe nne za dunia. Maana tena Bwana huamsha kwa siku za mwisho. Kanisa bibi harusi wa Kristo, hizi ni nyakati za mwisho, tuamke tuombe. Kanisa bibi harusi wa Kristo, hizi ni nyakati za mwisho, tuamke tuombe. Ili Bwana atume Roho itamuosha watu wake kwenye pembe nne za dunia. Maana tena Bwana huamsha kwa siku za mwisho. Injili iliyotufikia kwamba, Injili iliyotufikia Uvira, Injili iliyotufikia kwamba, Injili iliyotufikia Sange, ilitokea Sweden, nchi ya Ulaya, ilitokea Sweden, nchi ya Ulaya, ilitokea Sweden, nchi ya Ulaya, ilitokea Sweden, nchi ya Ulaya. Injili iliyotufikia kwamba, Injili iliyotufikia Uvira, Injili iliyotufikia kwamba, Injili iliyotufikia Sange, ilitokea Sweden, nchi ya Ulaya, ilitokea Sweden, nchi ya Ulaya, ilitokea Sweden, nchi ya Ulaya, ilitokea Sweden, nchi ya Ulaya. Walipokuwa wakiomba huko kwao Sweden, Roho alishuka na kuwaambia. Siku moja walipokuwa wakiomba huko kwao Sweden, Roho alishuka na kuwaambia, upeleke Injili ya Bwana Afrika katika nchi ya Kongo, Uvira, upeleke Injili ya Bwana Afrika katika nchi ya Kongo, Kasai, upeleke Injili ya Bwana Afrika katika nchi ya Kongo, Uvira, upeleke Injili ya Bwana Afrika katika nchi ya Kongo, Kasai. Maajabu kwa makanisa yaliyotengenea pia katika nchi zinazoendelea, shetani amevuruga makanisa mengi yake. Ya. Pia katika nchi zinazoendelea, shetani amevuruga makanisa mengi yake. Ya.
Ndugu yangu nakushauri usimwache Yesu. Furaha ikizidika usimwache Yesu. Matatizo yakiwa mengi usimwache Yesu. Sikia shauri langu usimwache Yesu. Ndugu yangu nakushauri usimwache Yesu. Furaha ikizidika usimwache Yesu. Matatizo yakiwa mengi usimwache Yesu. Sikia shauri langu usimwache Yesu.
Yesu ni yote,
Yesu ni yote, na ndani ya yote,
katika yote,
katika yote, na juu ya yote.
Kwa maisha yangu,
Kwa maisha yangu, Yesu ni yote,
katika yeye,
katika yeye nimepata vyote.
Yesu ni yote,
Yesu ni yote, na ndani ya yote,
katika yote,
katika yote, na juu ya yote.
Kwa maisha yangu,
Kwa maisha yangu, Yesu ni yote,
katika yeye,
katika yeye nimepata vyote. Jina lako likiwa nzuri unajihisi furaha. Jina lako likiwa mbaya unajihisi huzuni. Maisha yako hayatokani na jina lako. Maisha yako yanatokana na Mungu wako. Maisha yako hayatokani na wazazi wako. Maisha yako yanalingana na imani yako. Jina lako likiwa nzuri unajihisi furaha. Jina lako likiwa mbaya unajihisi huzuni. Maisha yako hayatokani na jina lako. Maisha yako yanatokana na Mungu wako. Maisha yako hayatokani na wazazi wako. Maisha yako yanalingana na imani yako.
Yesu ni yote,
Yesu ni yote, na ndani ya yote,
katika yote,
katika yote, na juu ya yote.
Kwa maisha yangu,
Kwa maisha yangu, Yesu ni yote,
katika yeye,
katika yeye nimepata vyote.
Yesu ni yote,
Yesu ni yote, na ndani ya yote,
katika yote,
katika yote, na juu
Yesu mwenyewe,
Yesu mwenyewe anapita rafiki yetu.
Kwa maisha yangu,
Kwa maisha yangu ameweka taratibu mpya. Vikwazo vikiinuka hutatiza imani yangu.
Ah, Yesu
Yesu mtetezi wangu amekuwa upande wangu.
Jamaa lako,
Jamaa wakikuacha usimwache Yesu.
Rafiki na
Marafiki wa kudharau usimwache Yesu.
Yesu mwenyewe,
Yesu mwenyewe anapita rafiki yangu.
Kwa maisha yangu,
Kwa maisha yangu ameweka taratibu mpya.
Vikwazo navyo,
Vikwazo vikiinuka hutatiza imani yangu.
Oh, Yesu,
Yesu mtetezi wangu amekuwa upande wangu.
Ni nini basi?
Ni nini basi kitanitenga na Yesu?
Njaa, uchi,
Magonjwa au maneno ya watu.
Niende kushoto,
Niende kushoto, nimezungukwa na Yesu.
Niende kuume,
Niende kuume, nimezungukwa na Yesu.
Hata pande zote,
Pande zote nimezungukwa na Yesu.
Upendo wa Baba,
Upendo wa Baba umenifunika pote.
Ni nini basi?
Ni nini basi kitanitenga na Yesu? Njaa, uchi, magonjwa au maneno ya watu.
Hata niende kushoto,
Kushoto, nimezungukwa na Yesu.
Niende kuume,
Niende kuume, nimezungukwa na Yesu.
Hata pande zote,
Pande zote nimezungukwa na Yesu.
Upendo wa Baba,
Upendo wa Baba umenifunika pote.
Pande zote,
Pande zote nimezungukwa na Yesu.
Upendo wa Baba,
Upendo wa Baba umenifunika pote.
Pande zote,
Pande zote nimezungukwa na Yesu.
Upendo wa Baba,
Upendo wa Baba umenifunika pote.
Nende shuleni,
Pande zote nimezungukwa na Yesu.
Upendo wa Baba,
Upendo wa Baba umenifunika pote.
Kazini,
Pande zote nimezungukwa na Yesu.
Upendo wa Baba,
Upendo wa Baba umenifunika pote.
Asante waimbaji.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.